Filamu yetu inaanza kwa kumwona mvulana mdogo aitwaye Aang pamoja na marafiki zake wanaingia katika ulimwengu wa roho wakitafuta majibu ya kusaidia kuokoa ardhi inayokufa. Kabla ya kwenda mbali sana, wanakutana na bundi mkubwa anayewaambia wawe waangalifu kwa sababu kuna viumbe wa ajabu katika ulimwengu wa roho ambao wanaweza kuwadhuru. Hawaelewi kabisa hadi kiumbe wa ajabu anapotokea mbele yao na kutengeneza ukungu, akiwa na lengo la kunasa roho zao na kuhakikisha hawarudi tena katika dunia ya walio hai. Miaka mingi iliyopita, kiongozi wa kabila linaloitwa Fire Nation, Sozin, anaamua kuzindua shambulio kubwa dhidi ya taifa la watu linaloitwa Air Nomads kwa sababu wana Avatar ajaye. Kwa miaka mingi Avatar amekuwa ni shujaa anayekuwepo kuleta uwiano na kudumisha amani kati ya mataifa manne ya dunia ambayo ni Fire Nation, Air Nomads, Earth Kingdom na Water Tribe. Kwa kuwa Avatar ajaye anatarajiwa kutoka kwa Air Nomads, Sozin anaamini ni bora kuwaua wote ili hakuna yeyote aweze kuizuia Fire Nation kutawala dunia. Kwingineko, mvulana aitwaye Aang anakuwa anacheza huku wenzake wakifanya mazoezi na Air Nomads. Mwalimu wake Gyatso hatimaye anamuita kumuuliza kwa nini hafanyi mazoezi. Aang anasema tayari anajua kila miondoko wanayofundishwa, lakini Gyatso anamtajia kuwa japokuwa miondoko ya airbending ya Aang ni ya juu zaidi kuliko ya watoto wengine, bado anapaswa kuchukulia masomo yake kwa umakini. Baada ya hapo, anamwambia Aang ajiunge na watoto wengine kujiandaa kwa sherehe ya Kometi ambapo Air Nomads wote watakutana mahali pamoja kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 100. Aang anapotoka, mmoja wa wenzake Gyatso anamwambia anahitajika kwenye mkutano wa baraza. Huko Gyatso anaulizwa kwa nini hajamwambia Aang kuwa yeye ni Avatar. Gyatso anasema Aang bado ni mdogo sana, lakini wajumbe wa baraza wanaamini anapaswa tayari kuwa anajifunza vipengele vingine kutoka mataifa mengine. Wanamwambia Gyatso amwambie Aang mara moja na mruhusu aondoke haraka iwezekanavyo. Muda mfupi baadaye, Gyatso anamleta Aang ndani ya hekalu la Avatar wa mwisho wa airbending aitwaye Yang Chen. Gyatso kisha anasema kuwa baada ya Yang Chen, Avatar waliokuja walikuwa ni Kuruk kutoka kabila la maji, Kyoshi kutoka Earth Kingdom na Roku kutoka Fire Nation. Anaongeza kuwa hilo lina maana kuwa Avatar ajaye atakuwa Airbender. Aang anapochanganyikiwa, Gyatso anamwambia kuwa yeye ndiye Avatar. Pia anamtajia kuwa Aang anahitaji kuondoka ili aanze kujifunza vipengele vingine. Aang anaonekana kutofurahia kwa sababu anahisi bado ni mdogo kubeba jukumu kubwa namna hiyo, lakini Gyatso anamtia moyo na kusema ana hakika Aang atakuwa Avatar mzuri. Usiku huo, Aang anaamua kutoka kidogo na ng'ombe wake wa kuruka aitwaye Appa ili aweze kutuliza akili yake. Anapoondoka, Sozin anawasili na kuzindua shambulio kali dhidi ya Air Nomads. Airbenders wanajitahidi sana kupambana, lakini Sozin na watu wake wanaichoma moto taifa lote na kuwaua wote wakiwemo Gyatso. Kwingineko, Aang pia anakumbwa na dhoruba. Kabla hajafika nyumbani, dhoruba inazidi na kumrusha yeye pamoja na Appa baharini. Miaka 100 baadaye, mvulana aitwaye Sokka na dada yake Katara wako karibu na umbanya mwao kwa kisasi kilichokuwa Air Nomads. Dunia imekuwa vitani tangu enzi ya Sozin na mataifa mengine yamekuwa yakikabiliana na athari za vita dhidi ya Fire Nation chini ya uongozi mpya wa mtu aitwaye Ozai. Tangu Sokka na Katara walipoteza mama yao waliyeuawa na wanajeshi wa Fire Nation, baba yao aliondoka ili akaweze kupigana vitani. Lakini kabla hajaondoka, alimkabidhi Sokka jukumu la kulinda kabila. Katara pia anageuka kuwa waterbender wa mwisho katika kijiji chao, japokuwa bado anajifunza kwa siri ili asikamatwe na wanajeshi wa Fire Nation. Wakiwa wanavua samaki, hatimaye wanakutana na mpira mkubwa wa barafu. Kabla hawajafahamu kinachoendelea, mpira huo wa barafu unaanza kufanya ardhi itikisika huku ukikaribia kupasuka. Ghafla barafu inapasuka na Aang anaonekana yuko ndani akiwa na tatuu zake zinang'aa na mwanga mkali ukielekea angani. Kwa bahati mbaya, Prince kutoka Fire Nation aitwaye Zuko yuko karibu na wanajeshi wake na anaiona hali hiyo. Zuko amefukuzwa kutoka Fire Nation na Ozai hadi pale atakapompata Avatar. Kwa hiyo anaonekana kufurahia hatimaye kumpata mlengwa wake. Mara moja anamwambia mjomba wake, lakini mzee huyo haamini kuwa ni kweli Avatar amepatikana. Hata hivyo, Zuko anaonekana jamini na kusema anahitaji kumpata Avatar ili aweze kurudi nyumbani na kudai haki yake ya kuwa mrithi wa kiti cha enzi. Wakati huo huo, Aang anazimia baada ya mwanga kwenye tatuu zake kuzima. Katara anapendekeza wampeleke kijijini kwao. Wanapofika, bibi yao aitwaye Gran Gran anashangazwa kumwona Aang kwa sababu anaonekana kama Airbender. Hata hivyo, Sokka anasema haiwezekani kwa kuwa Airbenders hawakuwepo miaka mingi. Hatimaye wanaamua kusubiri hadi Aang amke. Anapoamka, Aang anacheza na watoto wa kijijini na anapomuulizia Appa ng'ombe wake wa kuruka, mara moja anajitokeza. Muda mfupi baadaye, Aang anaanza kueleza jinsi alivyopotea. Anapolitaja sherehe ya Kometi, Gran Gran anashangazwa kuwa imepita miaka 100 tangu ilitokee. Anapotaja pia jinsi Sozin alivyowafutilia mbali Air Nomads, Aang hayamini na kukimbia nje.
Gran Gran kisha anamwambia Sokka na Katara kuwa Aang anaonekana kama mvulana, lakini ni zaidi ya hivyo. Katara kisha anamfuata Aang nje ili kumfariji. Anamweleza pia jinsi Fire Nation ilivyoishambulia kijiji chao na kuwaua karibu kila mtu.
Baada ya muda, msichana anamwonyesha Aang kwamba yeye ndiye waterbender wa mwisho katika Southern Water Tribe. Anapojitahidi kutumia nguvu zake, Aang anaanza kumfundisha jinsi ya kudhibiti usawa na anafanya vizuri. Muda mfupi baadaye Zuko na watu wake wanafika katika Southern Water Tribe. Sokka anashangazwa na jambo hilo na anaposhangaa kwa nini Zuko amekuja kijijini kwao, Gran Gran anawaambia yeye na Katara kwamba huyo prince amekuja kwa ajili ya Aang. Anawaambia pia kwamba Aang ndiye Avatar na jambo hili lina watu wakiwa na mshangao. Zuko kisha anatangaza kuwa ataondoka iwapo atamkabidhi Aang. Hata hivyo, Sokka anamkabili na kumpa changamoto ya pambano ili kumfanya aondoke. Zuko anakubali na kumpiga Sokka, lakini wakati tu anakaribia kumuua, Aang anafika na kumtetea. Kisha anakubali kwenda na Zuko mradi tu asiwaumize watu wa kijijini. Baada ya hayo, Aang anawafuata Zuko na watu wake kurudi kwenye meli yao. Mara tu baada ya kuondoka, Katara na Sokka wanaamua kumsaidia Aang, hivyo wanapanda Appa na kuanza safari. Wakati akiwa kifungoni, Iroh anamtembelea Aang na kushangazwa sana kumwona Avatar. Baada ya kujibu baadhi ya maswali ya Aang kuhusu ukubwa wa vita vya Fire Nation, Iroh anaondoka huku akisema anatumaini kuwa atapata nafasi ya kuzungumza tena na Avatar. Wakati huo huo, Aang anaiba funguo za chumba chake cha gerezani na kutoroka. Hatimaye anaingia kwenye chumba cha Zuko na kuona daftari ambalo Zuko ameandika mambo mengi kuhusu Avatar. Aang anadhani linaweza kuwa la msaada, hivyo analichukua. Lakini anapojaribu kutoroka, wanajeshi wanamuona na Zuko pia anajaribu kumzuia. Kwa bahati nzuri, Appa anawasili akiwa na Katara na Sokka na Aang anafanikiwa kutoroka. Anawashukuru kwa kumsaidia, lakini wanapomuuliza waende wapi sasa kwa kuwa hawawezi rudi nyumbani, Aang anapendekeza waende kuona nyumbani kwake kunafananaje. Wanapofika huko, anaona kuwa yote walioambiwa ni ya kweli. Anapozunguka, anaona maiti iliyoungua ikiwa na mkufu unaofanana ule ambao Gyatso alikuwa akiuvaa kila wakati. Jambo hili linamkasirisha Aang na ghafla tatu zake zinaanza kung'aa tena. Hii pia inamfanya aanze kuharibu vitu vilivyo karibu naye. Hivyo, Sokka na Katara wanatafuta sehemu ya kujificha haraka. Hata hivyo, hatimaye anatulia baada ya kukumbuka maneno ya Gyatso aliposema kwamba angekuwa Avatar mzuri. Baada ya hayo, Sokka anauliza kuhusu kung'aa kwa tatuu za Aang, lakini Aang anasema hajui ni nini hiyo. Kisha anataja kwamba baada ya kuona kilichofanywa na Fire Nation kwa watu wake, yuko tayari kuchukua nafasi yake kama Avatar kwa uzito. Baada ya muda, Aang anaangalia daftari la Zuko na kugundua ngome ya Earth Kingdom inayoitwa Kyoshi Island iko karibu. Kwa kuwa pia ni mahali alipowahi kuishi Avatar Kyoshi, Aang anaamua kuelekea huko. Kabla hawajaondoka, Aang anaona kitu kikisogea ndani ya mfuko wa Katara. Inageuka kuwa ni Lemon mwenye mabawa aitwaye Momo. Katara pia anaangalia mfuko wake na kuona gombo la maandishi ambalo ni mwongozo wa mafunzo ya waterbending. Pia kuna barua ya kutoka kwa Gran Gran ikimuelekeza Katara ajifunze kila kitu kinachohitajika kuwa waterbender. Kwingineko, Zuko anakuta daftari lake limepotea. Anakasirika na kuanza kukoroga chumba chake, lakini Iroh anafanikiwa kumbembeleza. Baada ya muda, wanapitia ngome ya Fire Nation ili kupata taarifa zitakazowasaidia kumpata Avatar. Kwa kuwa Zuko hataki mtu yoyote ajue kuhusu Avatar bado, yeye na Iroh wanaamua kusema uongo kuhusu kinachokitafuta. Muda mfupi baadaye, Zuko na Iroh wanakutana na kamanda aitwaye Zhao ambaye anaonekana kufurahia kumpokea Prince katika ngome ya Fire Nation. Zuko na Iroh kisha wanapamba mambo inayosaidia kufuatilia eneo lile. Zhao anauliza ni kwa ajili ya nini, na Iroh anasema anaunda nkizi wa papa au shark squids. Zhao anahisi kuna jambo lakini anakubali kuwapa wanachokitaka siku inayofuata. Hata hivyo, wanapoondoka, anamwagiza mmoja wa watu wake kugundua kwa kweli ni nini wanachokitafuta. Baada ya siku hiyo, Zhao anagundua kwa Zuko tayari amempata Avatar. Kisha anatambua kwamba Avatar lazima awe katika eneo hilo. Hivyo badala ya kumsaidia Zuko, anaamua kumtafuta Aang yeye mwenyewe. Wakati huo huo, Aang anawasili Kyoshi Island akiwa na Katara na Sokka. Wanaposimama mbele ya sanamu ya Kyoshi, ghafla wanavamiwa na wapingano wake wa Kyoshi wakiongozwa na msichana anaitwa Suki. Aang anasema moja kwa moja kwamba yeye ni Avatar, lakini Suki hamwamini. Hata hivyo, sanamu ya Kyoshi ghafla inamuliza mwanga mkali juu ya Aang, jambo ambalo linamshangaza Suki. Kisha anampeleka Aang kumwona mama yake, ndiye kiongozi wa kijiji hicho.
Wanapofika huko, mwanamke huyo anasema hawawezi kuwakaribisha Aang na marafiki zake kwa kuwa anaweza kuleta Fire Nation kijijini kwa urahisi. Anapomwambia kwamba anajaribu kusimamisha vita na kuleta amani duniani, anakubali kuwapa makazi kwa siku 2 tu.
Siku iliyofuata, Zuko anagundua kwamba Zhao ameshajua kuhusu Avatar. Anaonekana kukatishwa tamaa na jambo hilo, lakini anaposikia kuwa Zhao alielekea Kyoshi Island baada ya kupata taarifa za kuwepo kwa Airbender pale, Iroh anasema wanaweza kumfuata. Kwingineko, Aang na Katara wanaanza kupitia maandishi yote waliopewa na wapiganaji wa Kyoshi. Kutokana na kile wanachokisoma, wanajifunza kuhusu hali ya Avatar ambayo hutokea wakati tatuu za Aang zinapoanza kung'aa. Katara pia anakuta kitabu ambacho ndani yake anasoma kuwa roho zote za Avatar waliopita zipo ndani ya Aang. Katara kisha anampa ushauri wa kutafuta njia ya kuwasiliana nao. Baada ya hapo, Aang anarudi kwenye sanamu ya Kyoshi na kujaribu kwa nguvu zote kuwasiliana naye. Kwa bahati nzuri, hatimaye anaingia katika Avatar State na kukutana na Kyoshi katika ulimwengu mwingine. Wakati huo huo, Katara anagundua kuwa Fire Nation imefika. Zuko na watu wake pia wanafika kisiwani, lakini badala ya kuwakabili wenyeji, wanakwenda moja kwa moja kuelekea kwenye sanamu ya Kyoshi. Katara anaona hilo na anaamua kuwazuia wasimfikie Aang. Wakati huo, Zhao na watu wake wanamkaribia Suki na mama yake kuuliza kuhusu Aang. Wapiganaji wa Kyoshi wanakana kumjua Avatar, lakini Zhao anaposisitiza kuwa watafanya msako kijijini, pambano linaanza. Kwingineko, Aang anamuuliza Kyoshi kuhusu kuwa Avatar, naye anamwambia kuwa lazima awe shujaa. Pia anamwambia kuwa hali ya Avatar humwezesha kutumia nguvu za Avatar waliomtangulia zilizopo ndani yake. Aang anasema anaogopa kwamba anaweza kuumiza mtu, jambo ambalo linamkasirisha Kyoshi, na anamtajia kuwa kutoweka kwake kwa miaka 100 tayari kumesababisha vifo vya watu wengi. Anamwonyesha maono ya pambano kubwa litakalotokea katika Northern Water Tribe. Anamwambia kwamba asipofanya chochote watu zaidi watakufa hata kwenye kisiwa hicho. Wakati Aang anatambua kuwa kisiwa kipo hatarini, Kyoshi anasema atamuonyesha nguvu halisi ya Avatar. Baada ya hayo, anachukua udhibiti wa mwili wa Aang na kuingia katika Avatar State. Wakati huo huo, Zuko anakaribia kumpiga Katara, lakini Kyoshi anatua na kumshangaza. Kabla hajafanya chochote, Kyoshi anamshambulia na kisha anazunguka kisiwa chote akiwaangamiza karibu wanajeshi wote wa Zhao. Zhao mara moja wanawaambia waliobaki wajiondoe, na wanapofanya hivyo, Kyoshi anaondoka katika mwili wa Aang. Aang kisha anasema kuwa ana mahali anapaswa kwenda na wakazi wote wa kijiji wanampigia magoti kama ishara ya heshima kwa Avatar. Aang kisha anaondoka pamoja na Sokka na Katara kuelekea Northern Water Tribe. Kwingineko, Zuko analalamikia kuingiliwa kwa Zhao kwenye misheni yao. Ingawa Zuko angetaka iwe siri, Zhao anaamini wataweza kupata mafanikio makubwa zaidi kama atamwambia Ozai. Baada ya hapo, Zhao anaandika barua kwa Ozai kumfahamisha kuwa Zuko amampata Avatar. Ozai anaonekana kufurahishwa na jambo hilo na anamwambia binti yake Azula. Ingawa Azula haonekani kufurahia kwa sababu anaamini kwamba Zuko atarudi siku moja na kuharibu mipango yake ya kuwa mrithi wa kiti cha enzi. Wakati huo, katika safari yao kuelekea Northern Water Tribe, Aang anaona mtu akiruka karibu na ngome ya Earth Kingdom iitwayo Omashu. Anaamua kufanya kituo kwa sababu anadhani huenda ni Airbender mwingine. Wakiwa pamoja na Katara na Sokka, wanapofika getini wanagundua walinzi wanaua wageni na kuwazuia kuingia mjini. Kwa bahati nzuri, kijana aitwaye Jet anajitolea kuwasaidia kwa kuwapa mavazi, kuwavisha na kuwaingiza mjini kwa jificho. Baada ya muda, Aang hatimaye anagundua kuwa kijana aliyekuwa akiruka, Teo, alikuwa akitumia kifaa cha kuruka tu. Karibu mara moja, mlipuko unatokea katika jengo lililo karibu, lakini Aang na Katara wanatumia nguvu zao kuuzima moto na kumwokoa Teo. Baba yake Teo aitwaye Sai pia anatoka nje na kuwaongoza Aang na wenzake hadi nyumbani kwake. Huko Teo anataja kuwa wapelelezi wa Fire Nation waliopo mjini ndio waliokuwa wakisababisha mlipuko hao. Baada ya hapo, Aang anaamua kukaa Omashu ili kusaidia kupambana na wapelelezi kabla ya kuondoka kuelekea Northern Water Tribe. Teo kisha anasema ana dalili ya mahali pa wenda wahusika wa mlipuko hao wamekwenda kujificho. Aang anaamua kumfuata huku wengine wakisubiri nyuma. Baada ya muda, Katara anaona Sahi akizungumza na mpelelezi wa Fire Nation, lakini kabla hajafanya chochote, Jet anamzuia.
Kisha anamwambia kuwa Sai amekuwa akifanya kazi kwa siri kwa Fire Nation. Mpelelezi huyo anapoondoka, Jet na Katara wanamfuata. Hatimaye anagundua kuwa kuna watu wanamfuata, hivyo anawashambulia akiwa pamoja na Firebenders wengine. Hata hivyo, Jet pia anawaita marafiki zake wanaosaidia kuwashinda wale wapelelezi. Kisha anampeleka Katara mahali yeye na marafiki zake hukaa. Huko pia anamwambia kuwa wao ni wapiganaji wa hurua wanaopigana dhidi ya Fire Nation kulipiza kisasi kwa watu wote waliowapoteza.
Wakati huo huo, Aang na Teo wanapata maficho yanayoshukiwa kuwa ya walipua mabomu. Wanapoangalia huku na huko, Aang anaona mavazi ya Jet na kugundua kuwa si wapelelezi ndio waliokuwa wakilipua mabomu. Kwingineko, Zhao anamfahamisha Zuko na Iroh kuwa mmoja wa wapelelezi wake amemjulisha kuhusu kuwepo kwa Airbender ndani ya Omashu. Kwa habari hiyo, wanaamua kuelekea huko. Baada ya muda, Azula pia anajaribu kupata nafasi bora katika vita vya urithi wa kiti cha enzi. Hivyo anatuma barua kwa Zhao ili ampe taarifa zote anazohitaji kuhusu Avatar na juhudi za Zuko. Anamwambia pia kuwa atamfanyia msaada mkubwa endapo atakuwa mwaminifu kwake. Wakati huo huo, Aang anarudi haraka kumwambia Sokka kuwa Jet ndiye mlipuaji. Kwa bahati mbaya, Katara pia anawasili na kuambia kuwa Sai ndiye anayehusika na milipuko hiyo. Sokka hamwamini na hatimaye wanagombana kuhusu nani yuko sahihi. Katara kisha anaondoka kwa hasira kwenda kumtafuta Jet. Bila kujua, Zuko tayari yuko karibu na anamuona Katara. Anapokutana na Jet, Jet anasema tayari yuko katika misheni ya kulipua jumba la kifalme katika Omashu. Anasema ameweka bomu ndani ya kisanduku cha Sai wakati yuko mbioni kuonyesha michoro ya mashine kwa mfalme. Katara anagundua kuwa yeye ndiye anayehusika na milipuko, lakini Jet anasema ni kwa sababu kuna wapelelezi ndani ya jumba hilo. Katara hajali na anaondoka kwenda kumwambia Aang na wenzake. Baada ya hayo, wanaelekea moja kwa moja kwenye jumba la kifalme, lakini ghafla Zuko anawazuia. Aang kisha anawaambia Katara na Sokka waende kuzuia bomu, huku yeye akikabiliana na Zuko. Wanapopigana, Zuko anajizuia kutumia firebending ili asiwafahamishe askari. Hata hivyo, Aang anamkasirisha ghafla na hivyo anaonyesha nguvu zake. Walinzi mara moja wanaanza kumtafuta, lakini kabla hawajamfikia, Iroh anaamua kujitolea na kujifanya ndiye firebender anayesakwa ili Zuko aokoke. Kwingineko, Katara anazuia mlipuko kwa kutumia nguvu zake na anapumua kwa afueni kwa sababu watu wasio na hatia wangeweza kufa. Aang anapojaribu kuwatafuta, wanajeshi wa Earth Kingdom wanamkamata. Kisha anapelekwa gerezani ambako anakuta Iroh pia ni mfungwa. Wakati huo huo, Sokka na Katara wanamlaumu Sai kwa kusaidia Fire Nation. Teo pia anamlaumu baba yake kwa kuwa mtu mbaya, lakini Sai anasema alikubali tu kwa sababu walimwahidi kuwa watahifadhi maisha yake. Sokka na Katara wanamwambia awapeleke kwenye jumba la kifalme ili wamuokoe Aang. Anasema hawezi, lakini Teo anataja kuwepo kwa handaki la zamani linaloelekea ndani ya jumba hilo. Hivyo Sokka na Katara wanakubali kuondoka. Wakati Katara yuko nje, Jet anajitokeza na kuonyesha kukatishwa tamaa kwake na yeye kwa kuzuia mlipuko. Katara haonekani kuwa na hamu na mazungumzo yake, lakini anapojaribu kuondoka, Jet anamshika. Kisha analazimika kutumia ujuzi wake ulioboreshwa wa water bending kumfunika Jet kwa barafu. Baada ya hayo, yeye na Sokka wanaelekea kwenye handaki. Baadaye, Warriors wa Earth Kingdom wanamchukua Iroh. Aang anauliza wanampeleka wapi na Iroh anasema wanampeleka kwenye shimo la kifo. Aang anamsikitikia, lakini pia anaarifiwa kuwa mfalme anataka kumwona. Anapofika huko, mfalme anageuka kuwa mzee sana ambaye anasema anamjua Aang si tu kama Airbender bali pia kama Avatar. Anapozungumzia pia kuhusu vitu ambavyo Aang anapenda, Aang anatambua kuwa mfalme huyo ni rafiki yake wa zamani Bumi. Anauliza ni vipi Bumi bado yuko hai, naye anasema amekuwa akijitunza vizuri. Anashangazwa pia kuona kuwa Aang bado ni mdogo. Aang anasema ni hadithi ndefu na Bumi kisha anawaambia watu wake wampikie rafiki yake karamu. Baada ya hayo, Bumi anamweka Aang katika mfululizo wa majaribu hatari kwa sababu anaonekana kuwa na hasira kuwa Avatar hakuwepo wakati dunia ilipomhitaji. Kwingineko, Zuko anafanikiwa kuingia jumba ili kumtafuta mjongo wake, lakini anagundua kuwa Iroh tayari yuko njiani kupelekwa shimoni. Wakati huo huo, mmoja wa wanajeshi wa Earth Kingdom anaanza kumtesa Iroh katika safari ya kuelekea shimoni.
Askari huyo anasema Iroh ndiye aliyesababisha kifo cha kaka yake wakati alingonza mashambulizi katika ngome ya Ba Sing Se. Anakaribia kumuua Iroh, lakini watu wake wanamzuia. Baada ya hapo, anasema kuwa jenerali wa zamani wa Fire Nation hajui maana ya kupoteza. Hajui kuwa hata Iroh alipoteza mwanawe wakati wa mashambulizi hayo. Baada ya muda, Zuko anampata Iroh na kumuokoa kutoka mikononi mwa Earth Warriors, ingawa anajeruhiwa kidogo. Wakati huo huo, Bumi anampeleka Aang kwenye ukumba ambako anasema jaribu linalofuata ni wao kupigana. Aang hapendezwi na laza hilo, lakini Bumi anaendelea kusema jinsi alivyosikitika sana kusikia kuwa Aang alipitia vita akiwa amelala tu, ilhali yeye kama mfalme alilazimika kufanya maamuzi magumu.
Baada ya muda, Bumi analazimisha jiwe kubwa kumwangukia Aang, lakini Avatar analizuia lisimwangukie. Bumi pia anadondosha jiwe juu ya kichwa chake mwenyewe, lakini Aang bado anahangaika kumwokoa. Anapokuwa akizidi kuwa dhaifu na karibu kuachilia moja ya mawe, Sokka na Katara wanafika na kumzuia Bumi kumuumiza Aang. Baada ya hayo, Bumi anasema alikuwa akimfundisha Aang somo muhimu kuhusu jinsi ambavyo hawezi kuwaokoa wote kila wakati. Aang kisha anasema sasa yuko tayari kuchukua jukumu lake kwa uzito. Kabla ya Aang na marafiki zake kuondoka, Bumi anasema kuwa Omashu hivi karibuni itashambuliwa na majeshi ya Fire Nation. Hata hivyo, anamwambia Aang kuwa bado anaweza kuondoka kwa sababu Omashu itakuwa tayari kwa ajili yao. Anataja pia kuwa alipata taarifa za shambulio hilo kutoka kwa chanzo chake ambaye anageuka kuwa ni Sai. Sokka na Katara wanaonekana kufurahi kwa ajili yake na baada ya muda wanaondoka pamoja na Aang. Wakiwa safarini, wanakuta msitu ulioteketezwa na moto na kusimama hapo. Wanapozunguka kuangalia, hatimaye wanapata kijiji kilicho karibu ambako mwanamume mmoja anawaambia kuwa Fire Nation ndiyo iliyochoma msitu huo. Anataja pia kuwa kitendo hicho kimeifanya ardhi yao kuwa dhaifu zaidi. Mwanamume huyo anaongeza kuwa baadhi ya wakazi wenzake wa kijiji walienda msituni kutafuta chakula, lakini hawajarudi. Aang anaonekana kushangaa na mwanamume huyo anasema kwamba kile kinachotokea kinaonekana kupita uwezo wa dunia. Aang ghafla anajisikia hali ya ajabu na anatambua kuwa kuna jambo halipo sawa katika ardhi hiyo. Anamwambia mwanamume huyo kuwa atajaribu kuwarudisha watu wake. Baada ya kutembea mbali kidogo, Aang anamwambia Sokka na Katara kuwa anahisi wakazi waliopotea wako katika ulimwengu wa roho. Wanashutuka kusikia hivyo, lakini Aang anasema kuwa kama Avatar ana uwezo wa kuhisi mambo yasiyo sawa kutokana na uhusiano wake na ulimwengu wa roho. Anapoendelea kutembea, anaona madhabahu ya roho wa msitu. Anaketi chini na kuanza kujaribu kuingia katika ulimwengu wa roho. Anapofanikiwa kufanya hivyo, pia anawavuta Sokka na Katara pamoja naye. Wakizunguka huko, wanamwona bundi mkubwa anayezungumza na Aang. Bundi huyo anasema kuwa ingawa Aang anaruhusiwa kuingia katika ulimwengu wa roho, Sokka na Katara hawapaswi kuwapo. Anasema pia kwa kadri wanavyobaki muda mrefu zaidi, ndivyo hatari inavyoongezeka. Aang anauliza maelezo zaidi na bundi anasema kuna viumbe katika ulimwengu wa roho wanaoweza kusababisha maumivu kwa kuwafanya watu kuona ukweli. Aang kisha anauliza kuhusu wakazi waliopotea na bundi anamwelekeza kwenda kumwona mtu fulani aliyeko ndani ya kibanda juu ya mlima. Baada ya bundi kuondoka kwa kuruka, Aang anawaambia marafiki zake kile kiumbe licho kilisema. Kabla hawajaenda mbali, kiumbe kingine kinajaribu kuwashambulia. Wanabahatika kupona, lakini hatimaye wanapotea ndani ya ukungu. Sokka anapozunguka huku na huku, anaona mbweha anayezungumza naye kwa sauti ya urafiki. Baada ya muda, Sokka anasema anahitaji kuondoka ili kuwatafuta marafiki zake, lakini tena anapotea katika kumbukumbu la zamani ambapo baba yake anamweleza mtu mwingine jinsi alivyovunjika moyo kwa Sokka.
Ghafla, kiumbe mchafu aitwaye Koh anaonekana na kumvuta Sokka. Kwingineko, Katara anapotea katika kumbukumbu ya wakati mama yake alikufa. Baada ya kuliona tukio hilo likitokea tena, Koh anaonekana na kumchukua. Aang naye anaona nyumba yake ya zamani, lakini anatambua kuwa si ya kweli, hivyo anatembea kuondoka. Koh kisha anaonekana na kumsifu Aang kwa kukataa mtego wake. Anasema pia kuwa anajua kuwa Aang ni Avatar kwa sababu moja maisha yake ya zamani iliwahi kujaribu kumuua. Aang hajui anachomaanisha, lakini Koh pia anauliza kama Aang amerudi kurejesha kile alichoiba. Aang bado haelewi, hivyo anauliza kuhusu wakazi wa kijiji. Hata hivyo, Koh anasema hawezi kuwarudisha kwa sababu yeye huwala waathirika wake kila mara. Wakati huo huo, Aang anakimbia na kupata kibanda kilicho juu ya mlima. Anapoingia ndani, anamuona Gyatso, lakini anafikiri si wa kweli.
Hata hivyo, Gyatso anathibitisha kuwa yeye ni wa kweli na anamwambia Aang kuwa baada ya kufa aliamua kukaa ulimwengu wa roho kwa sababu alijua kuwa Avatar angemuhitaji siku moja. Ghafla, Aang anakumbuka kuwa Sokka na Katara bado wamepotea ndani ya ukungu. Gyatso anasema huo ni ukungu wa roho waliopotea na kwamba huenda tayari wako na Korra. Aang anauliza anawezaje kumshinda kiumbe huyo, lakini Gyatso anasema haiwezekani kwa sababu avatars wengine wote hawakuwahi kufanikisha. Aang anakumbuka kuwa Korra alitaja kuwa mmoja wa avatars wa zamani karibu amue. Gyatso anasema huyo alikuwa Roku, hivyo Aang anasema atakwenda katika hekalu lake ili kuwasiliana naye. Gyatso anadhani hilo ni hatari kwa sababu hekalu hilo liko katika eneo la Fire Nation, lakini Aang anasema kuwa bado lazima aende. Anapokuwa anaondoka, Gyatso anamwambia Aang kamwe asijilaumu kwa kifo cha Air Nomads kwa sababu hangeweza kuwaokoa wote. Baada ya hayo, Aang anaondoka kuelekea hekalu la Roku. Maeneo fulani ya makazi, Zuko na Iroh wanaonana na mwindaji aitwaye Jun ambaye anampoza mtu kwa kutumia mnyama wake wa kufuga. Iroh anaonekana kuvutiwa naye, hivyo anamwajiri kumtafuta Aang.
Wakati huo huo, Azula anamshawishi Ozai kutuma vifaa kwa ajili ya Zhao kwa sababu ya kazi nzuri aliyofanya ya kumpata Avatar. Ingawa anakubali, Ozai anamrekebisha na kusema kuwa ni Zuko aliyefanya jambo lisilowezekana kwa kumpata Avatar. Anapoongeza kuwa ndivyo anavyotarajia kutoka kwa mrithi wake, Azula anaonekana kuwa na hasira. Siku inayofuata, Aang anawasili katika hekalu la Roku, lakini anapoingia makuhani wanamshambulia, ingawa wanajua kuwa yeye ni Avatar. Aang anapokuwa akikimbia anakamatwa na kuhifadhiwa na kuhani aitwaye Shu ambaye anajitolea kumsaidia. Kisha anampeleka Aang kwa sanamu la Roku. Wanapofika pale, Shu anaeleza kuwa makuhani wengine wanaamini kuwa Ozai ndiye kiongozi halisi anayepaswa kufuatwa. Wakati Aang anajiandaa kuwasiliana na Roku, Shu anatoka nje kuwasimamisha makuhani wengine wasiingie. Muda mfupi baadaye, Aang anafanikiwa kuwasiliana na Roku ambaye anaonekana kuwa na furaha. Baada ya kumwomba msaada ili kuwaokoa marafiki zake kutoka kwa Korra, Avatar wa zamani anamkabidhi kito, totem, alichomuibia kiumbe huyo. Anamwambia Aang akitumie hicho kito kama njia ya kujadiliana ili kuwaokoa marafiki zake, kwa sababu kito hicho kina thamani kubwa kwa Korra. Baada ya hapo, Aang anarudi katika dunia ya wanadamu, lakini anapozunguka kuangalia, anaona kuwa makuhani wamelazwa bila uwezo wa kusogea. Kwa kuwa haelewi jinsi ilivyotokea, Jun anaonekana na naye pia anamlemaza Aang. Kisha anamkabidhi kwa Zuko na Iroh ambao hatimaye wanamchukua Aang waondoke naye. Wanapokuwa wakiendelea na safari, Aang anaomba kwa Zuko amruhusu awaokoe marafiki zake, lakini Zuko anakataa ombi hilo. Aang haamini na anaonekana kuwa na hamu ya kujua ni nini kilitokea hadi Zuko akawa mtu mwenye baridi hivyo. Ghafla, Zuko anakumbuka jinsi alivyolalamika kuhusu mipango ya baba yake ya kuwatumia wanajeshi kama sadaka ili kupata ushindi vitani. Ozai basi anakasirika na kumuita mwanawe kupigana naye, jambo ambalo linamwachia Zuko povu na kufukuzwa hadi amkute Avatar. Katika hali ya sasa, Zhao anajitokeza ghafla na kusema anataka kumchukua Aang kama mfungwa. Zuko hafurahi hilo, lakini kwa sababu Ozai tayari amempa Zhao mamlaka juu ya masuala yote yanayomhusu Avatar, analazimika kumwachia. Muda si mrefu, Aang anafungwa katika kituo cha jeshi cha Fire Nation kilicho karibu. Huko Zhao anaonekana mwenye furaha na anasherehekea pamoja na wanajeshi wake. Usiku huo, mtu aliyevaa barakoa anaingia katika ngome ya Fire Nation na kuwaua baadhi ya walinzi kabla ya kumwokoa Aang. Wanapokuwa karibu kuondoka, Zhao na wanajeshi wake wanagundua jaribio lao na kutoroka. Kabla hajafanya lolote, mtu mmoja weza anamtuma mshale na kumlenga mtu huyo aliyevaa barakoa ambaye kisha anaanguka. Wakati haya yanatokea, Aang anaondoa barakoa na kugundua kuwa ni Zuko aliyemuokoa. Anamsaidia Zuko kujificha kabla ya wanajeshi wa Zhao hawajafika. Hatimaye wanakaa katika kibanda kilicho karibu, lakini Zuko anapoamka, Aang anauliza kwa nini ashirikiani na Zhao. Zuko anasema anataka kumrudisha Aang nyumbani ili apate maisha yake tena na awe mrithi wa kiti cha enzi. Zuko bado anajaribu kutumia nguvu, lakini Aang anamzuia na kumtafutia mashua ya kuondoka. Zuko basi anarudi katika meli yake na kukutana na Iroh ambaye alikuwa na wasiwasi juu yake. Kwingineko, Aang pia anafanya makubaliano na Korra. Baada ya hapo, wakazi wote wa kijiji wanaachiwa pamoja na Sokka na Katara. Kutoka hapo wanaendelea na safari yao kuelekea katika kabila la maji la kaskazini, Northern Water Tribe. Baada ya muda hatimaye wanafika na wanapokelewa vizuri na kiongozi wa kabila hilo Arnok pamoja na mtaalamu mkubwa wa waterbending, Pakku. Aang mara moja anawaeleza kuhusu maono aliyopata, lakini wao wanataja kuwa wanajua kinachokuja.
Kwingineko, mmoja wa watu wake wa Zuko anamsikia Zhao akimwambia mwanajeshi wake kuwa hivi karibuni watamuua Zuko kwa kosa la usaliti. Kwa taarifa hiyo, Iroh anamshauri Zuko aondoke mara moja, lakini inageuka kuwa Zhao ameweka blasting jelly katika mashua ndogo. Kabla Zuko hajaenda mbali, mashua hiyo inapasuka na Iroh anabaki akiwa ameshtuka. Baada ya muda, Zhao anamwambia Iroh pole kwa kifo cha Zuko. Baada ya kuzungumza kuhusu kifo hicho, Zhao anamwambia Iroh kuwa Ozai amemwagiza aongoze jeshi kushambulia Northern Water Tribe. Wakati huo huo, Katara anakutana na Pakku na kumuuliza ni lini ataweza kuanza mafunzo yake. Hivyo anamuelekeza kwa mwanamke aitwaye Yogoda. Lakini Katara anapomkutana na Yogoda, inatua kuwa yeye ni mponyaji tu. Katara anauliza ataanza lini kujifunza mbinu za mapambano, lakini Yogoda anasema kuwa wanawake hawaruhusiwi kupigana vitani. Hilo linamvunja moyo Katara, hivyo anaamua kwenda kulalamika kwa Pakku.
Kwingineko, Sokka anamuona binti mrembo wa kifalme wa kabila hilo pamoja na kiongozi wa kiroho anayeitwa Yue, na anahisi kama tayari walishakutana kabla. Baada ya kuzungumza kwa muda, Sokka anaona kilemba kichwani mwa Yue na anatambua kuwa ni kile kile alichokiona kwa mbweha aliyekutana naye kwenye dunia ya roho. Hata hivyo, hasemi chochote. Wakati Fire Nation inazidi kukaribia, Arnuk na Pakku wanamuuliza Aang anapanga kuwasaidiaje. Aang anasema hajapaka kuimudu bado vipengele vingine vya upepo, hivyo Arnuk na Pakku wanatambua kuwa Avatar hatakuwa msaada wa maana. Muda mfupi baadaye, Aang anamuomba Yue ampeleke kwenye sanamu la Avatar Kuruk. Yue anasema kuwa Kuruk alikuwa Avatar wa ajabu kwa sababu hakuwa anatimiza majukumu yake na mara nyingi alikuwa yuko kwenye dunia ya roho. Aang basi anaamua kujaribu kuwasiliana naye. Wanapokutana hatimaye, Aang anamuomba msaada wake kwenye vita na kumwambia achukue udhibiti wa mwili wake kama alivyofanya Kyoshi, lakini Kuruk anasema hawezi. Kisha anataja kuwa aliutumia maisha yake kupambana na mashujaa wa dunia ya roho waliotaka kuvamia dunia ya wanadamu. Anasema pia hawezi tena kuidhibiti Avatar State kwa sababu roho yake imeharibiwa. Kuruk pia anasema kuwa Aang atalazimika kubeba mzigo huu peke yake. Wakati Aang bado anazungumza na Kuruk, Sokka anajiunga na Yue ndani ya hekalu. Huko, Yue anakiri kuwa ndiye aliyekuwa mbweha. Sokka anauliza aliwezaje kufanya hivyo? Na anasema kuwa alipokuwa mdogo, roho ya mwezi ilimwokoa kutokana na kifo kwa kumpa sehemu ya roho hiyo. Kisha anasema ndiyo sababu ana uwezo wa kuingia kwenye dunia ya roho mara nyingine. Aang hatimaye anarudi kwenye dunia ya wanadamu na anamwambia Yue kuwa Kuruk hawezi kusaidia. Wakati huo huo, Katara anakutana na Pakku kulalamikia sheria zinazowazuia wanawake kupigana vitani. Pakku anasema hawezi kubadilisha hilo, lakini Katara anamtia changamoto ya kupambana naye ili amwonyeshe uwezo wake. Ingawa mwishowe anashindwa, anaonyesha uwezo mkubwa na kila mtu anayeshuhudia pambano hilo anampongeza. Aang basi anasema anaogopa marafiki zake kupigana vitani, lakini Sokka na Katara wanamwahidi watabaki naye hadi mwisho.
Kwingineko inagundulika kuwa Zuko alinusurika mlipuko na sasa yuko kwenye meli yake. Iroh anajua hilo na pia wanafahamu kuwa Zhao ndiye aliyojaribu kumuua mfalme huyo wa kifalme. Wanapozidi kuikaribia Northern Water Tribe, Zuko anaondoka kwenye meli ili amtafute Avatar kwanza. Baada ya muda, Iroh anauliza mipango ya Zhao na kamanda anasema anapanga kuiua roho ya mwezi kwa sababu ndiyo inayowapa watu wa maji uwezo wa kutumia waterbending. Iroh haamini, lakini Zhao anaongeza kuwa utafiti wake umeonyesha kuwa mara moja kwa mwaka roho ya mwezi na roho ya bahari huja kwa Water Tribe na kuchukua mwili tofauti. Iroh anaona huo ni mpango mbaya, lakini Zhao hajali.
Kule Fire Nation, Azula anachoka na majaribio ya mara kwa mara ya Ozai kumfanya apambane na wapiganaji wapya kila siku. Anaamini tayari anatosha kushughulikia jambo kubwa na anamwonyesha Ozai kwa kutumia uwezo wake wa kupigana kwa umeme. Katika Northern Water Tribe, Aang na wenzake wanaanza kupigana na wanajeshi wa Zhao. Pakku pia anawahusisha Katara na wanawake wengine kuingia vitani. Wakati huo huo, Arnuk anamwambia Yue ajifiche kwenye hekalu. Anampa jukumu la kumfuata Sokka na anafanya hivyo. Wanapokuwa njiani kuelekea kwenye hekalu, jiwe kubwa linakaribia kuangukia, lakini Momo anajitosa kuzuia. Anajeruhiwa katika mchakato huo, lakini Yue anasema anaweza kumwokoa. Kisha anampeleka Momo mahali patakatifu zaidi kaskazini. Baada ya kumweka Momo ndani ya maji takatifu, anapona na kurudia hali yake ya kawaida. Wakati Sokka na Yue walikuwa wanajiandaa kuondoka, ghafla Zhao aliwasili mahali patakatifu akiwa na Iroh pamoja na wanajeshi wengine.
Wakati huo, roho ya mwezi alimuona Zuko na kumweleza kuwa amekuwa akisikia msukumo wa ajabu unaomuonya kuwa Zhao anapanga kuiharibu roho zinazolinda ustawi wa jamii ya Water Tribe. Mara baada ya Kuru kutoweka, Aang alimwambia Katara kuwa wanapaswa kumtafuta Zhao haraka na kuzuia mpango wake kabla haujatekelezwa. Lakini kabla hawajafika mbali, Zuko alijitokeza na kuwakwamisha. Katara alimwambia Aang aendelee mbele, huku yeye mwenyewe akibaki kumkabili Zuko katika mapambano. Wakati huo huo, Zhao alikuwa tayari ameziona roho za bahari na ya mwezi wakiwa ndani ya maji takatifu kwa umbo la samaki. Akaweza kumtambua roho wa mwezi na kumweka ndani ya mfuko.
Muda huo huo, anga liligeuka kuwa jekundu. Aang alifika na kuungana na Sokka pamoja na Yue, wakamwomba Zhao aachane na roho hiyo. Hata Iroh alijaribu kumzuia, lakini Zhao akaendelea na dhamira yake ya hatari na kumuua roho wa mwezi. Tukio hilo lilisababisha giza kutanda kote na Waterbenders wote kupoteza uwezo wao kutumia maji. Aang alijawa na huzuni kuu kwa kuhisi kwamba ameshindwa tena kuilinda dunia. Kwa maumivu na majuto makubwa, Aang aliamua kuruhusu roho wa bahari kumwingia na kumpa nguvu za Avatar. Yue alimzuia, lakini Aang alisisitiza kwamba hiyo ndiyo njia pekee ya kuwaokoa watu wa Water Tribe. Alipoungana na roho hiyo, alitokeza kwa sura ya samaki mkubwa mwenye nguvu kubwa na akaanza kuangamiza wanajeshi wa Fire Nation mmoja baada ya mwingine. Zhao alifanikiwa kutoroka na Iroh aliondoka kumtafuta Zuko. Walipokutana, Iroh alimshauri Zuko waondoke pamoja, lakini Zuko bado alikuwa na hamu ya kumpata Aang. Iroh alimweleza kuwa Aang hayupo tena kwa kuwa tayari amejitoa kwa roho wa bahari. Zuko alihisi huzuni, lakini hatimaye alikubali kuondoka pamoja na mjomba wake. Wakiwa njiani, Zuko alimwona Zhao na akamkabili kwa uharibifu aliofanya. Zhao alishtuka kumwona Zuko akiwa hai, lakini akamweleza kuwa Mfalme Ozai amekuwa akiwaweka watoto wake katika mashindano kama mtihani wa kumtafuta mrithi halisi, na kwa sasa Azula ndiyo anayeshinda. Zhao alifichua kuwa Azula amekuwa akimsaidia kwa siri. Ingawa Zuko alijawa na hasira, aliamua kumsamehe, lakini Zhao alipomshambulia kwa ghafla, Iroh akamlazimika kumuua ili kumlinda mpwa wake. Baada ya hapo, Zuko na Iroh waliondoka kuelekea bandarini kutafuta mashua ya kuwatorosha. Wakati huo, Aang aliendelea kuangamiza meli za Fire Nation akiwa ndani ya umbo la roho wa bahari. Sokka akamgeukia Yue na kumuuliza kama kuna njia yoyote ya kumwokoa Aang pamoja na Waterbenders. Yue alikiri kuwa njia ipo, lakini kabla hajafafanua akamgandamiza Sokka miguuni kwa kutumia barafu. Akamweleza kuwa anaweza kujitoa mhanga kwa sababu sehemu ya roho wa mwezi iko ndani yake. Sokka alimzuia kwa majonzi, lakini Yue alijitoa mhanga kwa hiari, akaingia ndani ya maji matakatifu pamoja na yule samaki aliyekuwa amekufa na kutoa uhai wake kwa ajili ya kuifufua roho wa mwezi. Mara baada ya tendo hilo, mwezi ulitokeza tena angani na nuru ikarudi. Katara akamlilia Aang arudi kwa kuwa dunia bado inamhitaji. Muda mfupi baadaye, Aang alitoka katika hali ya roho wa bahari na kurejea ardhini. Wakati manusura walikuwa wakifanikisha usafi wa jiji baada ya uharibifu, Pakku alimwalika Katara abaki kaskazini ili aendelee na mafunzo kuwa mtaalamu wa maji. Katara alimshukuru kwa wito huo, lakini akasema anapaswa kusafiri na Aang ili kumfundisha waterbending. Baada ya muda mfupi, Aang alitazama jiji lililojaa uharibifu na akajilaumu kwa kile kilichotokea, lakini Sokka na Katara walimtia moyo akimwambia kuwa lawama zote ni za Fire Nation. Walimkumbusha kuwa licha ya shindo siku za nyuma, bado ana nafasi ya kulinda dunia sasa. Aang alikubali na walikubaliana kusafiri hadi Omashu ili Aang ajifunze earthbending, huku Katara akiendelea kumfundisha waterbending. Wakati huo huo, Mfalme Ozai alipokea taarifa ya kushindwa kwa shambulio la kaskazini. Hata hivyo, alisema kuwa alitarajia hilo. Kuhani mmoja alimuuliza kwa nini aliruhusu uvamizi huo, naye akasema ulikuwa tu ni chambo kuipotosha adui. Na tabasamu la ushindi, Azula alionekana akiongoza jeshi lake kuingia Omashu baada ya kuliteka kamilifu. Baada ya kumkamata Bumi, Azula aliwatangazia wanajeshi kuwa wamefanikiwa kuliteka jiji la Omashu kwa mara ya kwanza tangu vita. Wote wakapaza sauti kwa furaha na kumshangilia Azula kama mshindi. Na huo ndio mwisho wa movie hii inaitwa Avatar The Last Airbender. Usikose kutazama movie kali inayokuja, na sehemu pekee ya kusubiri ni hapa hapa katika channel ya Kicha TV. Hivyo usiache kusubscribe, like, comment, share na washa kengele notification ili uwe wa kwanza kupata movie zote mpya nitakazoziposti. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, pote tunatumia Kicha TV.